Mtazamaji wa Manara TV, ni kualike hapa katika Zilizojiri. Ndugu yangu Abduli Mkenge Ngumi Jiwe mkunga huyu, tunakwenda kuangalia mambo kadhaa ambayo yana trendi tangu jana. Kubwa yako mengi, lakini tutaanza na hili Mkenge. Simba Sports Club wana kibegi, wanakwenda kutambulisha uzi wao siku ya kesho Ijumaa katika mlima mkubwa kabisa barani Afrika, mlima Kilimanjaro. Lakini kitu ambacho mimi kimenifurahisha Mkenge, jana nimeona kuna clip ina leo ndo natembea, lakini jana wale watu wamepanda mlimani wa Yanga wale. Huyu mmoja kasimama huku, mwingine upande huku ameshika jezi ya Yanga yule mpya. Ni uzi wa kijani ule. Wamesimama katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Unafikiri kwa nini Mkenge anaendelea? Ama ndio dabi imeanza nje ya uwanja kabla kwenye pitch?
Msimu huu vitu vingi viko tofauti tofauti kidogo. Tukianzia hapo katika swali ambalo umeniuliza. Jana Yanga wamepeleka jezi yao kwenye mlima Kilimanjaro. Nadhani kitu tofauti kidogo, kitu tofauti kwamba shida sio kupeleka jezi pale. Klabu kibao sio kupeleka jezi zao pale kileleni kabisa pale. Na sio za ndani, hata za nje. Sio kupeleka jezi zao pale. Shida sio kupeleka jezi pale. Sio umeelewa? Shida ni kwenda kufanya uzinduzi juu ya kilele. Watu wengi hawaielewi. Mimi pale nimekuwa na jezi ya Chelsea ikiwa pale, jezi ya Manchester ishakuwa pale, jezi ya Simba pia ishakwenda pale, jezi ya Yanga pia ishakwenda pale. Si mnaenda tu mnaeka tu hivi na mnapiga picha mnaposti. Hakukuwahi kufanyika uzinduzi, kitu ambacho ndio Simba wanaenda kuzindulia jezi yao pale. Na nadhani hii itakuwa haijawahi kutokea katika nchi, haijawahi kutokea.
Sawa sawa.
Lakini kwa maana jezi kwenda kukaa pale kileleni, watu wengi wamesha kupeleka jezi zao pale. Kwa hiyo hata ambao jana wamepeleka jezi za Yanga, wamepeleka kwa maana kwa utashi wao, wameona wapeleke, lakini kwa maana uzinduzi, yani kama ambavyo Yanga wamezindua jezi yao katika ikulu ya Malawi, ambayo kwangu mimi sijawahi kuona, ndivyo ambavyo tunaenda kuona Simba akizindua jezi zao kesho pale juu ya kilele.
Pale juu. Haijawahi kutokea, ndio ubunifu. Story sio kwamba kwenda pale na jezi.
Hiyo sio story. Story kuzindua jezi pale, kwa sababu mimi naamini hata kwenye ikulu ya Malawi jezi zimeshawahi kuingia pale.
Story kwamba jezi.
Kwa sababu kuna labda rais anataka timu ya taifa labda iende. Kwa hiyo mnaweza mkaenda pale mkiwa katika uniform. Unajua labda mtakuwa na labda zisizo za kuchezea, lakini zikawa labda ni tracksuit ambazo bado unahesabu kama ni jezi. Kwa hiyo kwangu mimi sijashtuka na wala sijashangaa nilichokiona jana, lakini nimejiandaa kwa maana ya akili, masikio na macho kuelekea kwenye tukio la kesho ambao Simba wanaenda kuzindua jezi pale kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro.
Ndio. Mkenge hapo hapo. Mwaka jana watu wengi walikuwa wakisubiri usajili na Yanga walikuwa na usajili wa waliita kama bomu hivi usiku saa 6 usiku. Baadaye zikatoka zile teaser, mafunguo nini, lift, mtu anashuka kwenye ana mafunguo, ilikuwa ni Aziz Ki. Msimu huu imekuwa tofauti kidogo Mkenge. Hatuoni ile shamla shamla, hatuoni usajili wa kusisimua. Wanatambulishwa wachezaji, lakini hata comment katika kurasa za Instagram kwa maana ya Simba, Yanga ni za kawaida tu. Unafikiri ni kwa nini msimu huu umekuwa hivi Mkenge? Na yana trend mambo mengine kabisa.
Of course miongoni mwa vitu ambavyo vinanishangaza ni mimi mwenyewe kwamba tumezoea tukiona tunaita mara mapanashe. Yaani watu wanajirusha hivi, unajua kama kwenye mambo ya usajili. Lakini kwa msimu huu imekuwa tofauti kidogo. Kwa sababu ukisema msimu huu kitu ambacho ni maarufu zaidi ndani ya Simba ni kibegi ambacho walikizindua wiki iliyopita pale. Tumeenda Tanganyika Packers, tulikuwa mimi, wewe, Amani Ndimbo na Pablo. Na hii ni kwa upande wa Simba. Upande wa Yanga kitu ambacho kwa kimekuwa maarufu msimu huu, jezi nambari 6. Sijawahi kuona mimi. Unajua zamani watu walikuwa wanatambiana wachezaji. Tutamleta Aziz Ki sisi. Tutamleta Okwi sisi. Tutamleta Chama sisi. Kwa hiyo unakuta msimu huu wakina Chama wapo, wamezungumzwa, wakina Miquissone nao pia wanazungumzwa kama huenda tukawaona. Lakini kimekuwa sio kitu kikubwa.
Yaani sio story.
Yaani sio story kama kibegi, kwa sababu utazama kibegi kimetoka pale Kawe. Kila mmoja atamani kujua kile kibegi ndani kina jezi inayofananaje.
Umeelewa? Na hata siku tulivyokuwa pale Tanganyika Packers, kuna muda nilipata nafasi yangu na Ahmed, nikamwambia Ahmed, hivi natokea mtu anakiiba hiki kibegi, anachukua na kimbiza, anambia Mkenge, huyo mtu kama hajitaki athubutu kufanya kile anachotaka kukifanya. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu ambacho kwanza kinalindwa na kila mmoja anatamani kujua ndani kuna nini. Hiyo ni kwa upande wa Simba na kibegi chao.
Sawa sawa.
Lakini ukienda kwa namba 6 wa Yanga ni au namba 6 anapewa Mkude hii. Hapana, hii anaweza akapewa Gift.
Au Chama hii.
Au Chama hii, au Miquissone hii.
Ilikuwa maswali mengi hapo.
Maswali ni mengi, lakini mwisho wa siku amepewa Makudubela. Na wasauzi wenyewe aite Makudubela.
Wanaivuta ile kidogo.
We Makudubela Skudu. Kwa ndo mtu ambaye atakuja kupewa, sio atakuja, ameshapewa jezi namba 6 na ndo mchezaji pekee katika wachezaji wapo usajili wa Yanga ambaye officially jezi yake namba 6, lakini hao wengine wakina Jonas, wakina Nickson Kibabage, wakina Gift Fred, wakina Pacome alosajiliwa jana yule, wakina Yao, bado jezi zao sasa hivi hatujajua watakuwa wanavaa jezi namba ngapi.
Fundi. Kuna nimemuona yani Kibangala nimezoea akivaa jezi namba 4 mgongoni. Lakini kuna mwamba mmoja amevaa jezi ya yani Kibangala.
Yule au hiyo naambiwa akipasha kipa atoki mshambuliaji.
Taarifa mbaya hii.
Kwa hiyo kama wewe upo ndani ya timu,
Alafu jezi yako imevaliwa na mtu.
jezi yako, jezi ambayo uliko siku zote ukija unaikuta ofisini unaivaa wewe. Lakini siku moja unakuja ofisini pale, jezi yako unakuta amevaa mtu mwingine. Ina yani kuna zile nini ambacho kipo.
Yaani kweli.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema akipasha kipa atoki mshambuliaji.
Atoki. Na ndio inaenda kama kuthibitisha ule ile iliyokuwa inasemekana kwamba yani Kibangala Juma Shabani si sehemu ya kikosi.
Inasemekana kama Bangala anaondoka, sio sehemu ya timu.
Nafikiri kama jana imekuwa official jana.
Na kingine licha hivyo, hawa ni watu ambao muda mrefu walikuwepo hapa Tanzania na hatukuwaona kama ni sehemu ya timu iliyoingia kambini kujiandaa na wiki ya mwananchi Jumamosi.
Kweli. Yaani kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Kwa hiyo ni wacha tuone, na mwisho wa siku hao wachezaji utaenda kuwaona katika wiki ya mwananchi Jumamosi. Kwa sababu kama hujatambulishwa pale una possibility kubwa ya kutokuwa sehemu ya timu.
Nimeona pale Nungunungu naye kwa mara ya kwanza anagusagusa mpira ule, anagusagusa mpira.
Ndio.
Mimi bana, mimi na enjoy sana kumuona jezi namba 20 lakini nimemuona na 22. Labda pengine atavaa ile sijui, mimi sijui, lakini nimefurahi sana kumuona Nungunungu ana touch ile kwa mara ya kwanza, ana touch kwa mara ya pili, mguu kaugandisha. Wewe huyu ni mwanao sana. Mimi siwezi kuficha bwana Mkenge, mwanao sana Nungunungu.
Familia.
Ulijisikiaje jana kuona ile clip ya Nungunungu kwa mara ya kwanza ana touch bola kile akiwa amevaa jezi ya Yanga?
Kwangu mimi haya yanabaki kwenye maisha. Unajua Devi, mnaweza mka mmefanya kila kitu ama mmeshinda kila kitu, lakini kuna time kila mmoja anapaswa kuchukua njia yake. Huyu ataenda upande huu, huyu ataenda upande huu. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja kuendelea kumuona Jonas katika timu za Kariakoo.
Yeah.
Ametoka Simba, ametumikia miaka 13, well and good. Ametoka Simba sasa hivi anaenda Yanga, pia anaenda kutumikia, unajua. Kwa hiyo ni kwangu mimi ni kitu kizuri kumuona mwana anaendelea kubaki Dar es Salaam. Lakini sasa mkataba wake ni mkataba ambao una maswali mengi ambayo hauna majibu, unajua. Lakini mimi naelewa kwa nini kapewa mwaka mmoja, ila kubwa ambayo mimi napaswa namsihi ndugu yangu, mshikaji wangu kwamba akafanye kazi ndani ya Yanga.
Ni kweli.
Basi.
So nakumbuka nani Mudathir alipewa miezi 6 baada ya kuonyesha uwezo mkubwa akaongezewa.
Yeah. Alipewa miezi 6 baada kwenda kufanya kile ambacho watu wanahisi yes umetupa, kachukua nyundo mbili.
Kwake ana deserve kufanya. Ndio.
Kwa hata mwenyewe anapaswa kwenda kufanya kazi na apewe mkataba ambao utamfanya yeye awe huru. Na mimi nikwambie Devi, hiyo quality Jonas anayo. Mimi naomba niwe mtu wa mwisho kuamini Jonas ana quality.
Sawa sawa.
Kama ukiniambia vitu vyake vingine vya nje ya uwanja,
Hivyo vihusiani na ndani ya pitch.
lakini kwa maana quality katika pichi Jonas ni
Tuchungulie kidogo hii. Tumeona ma MVP wanashuka katika ligi yetu. MVP wa Rwanda Onana yuko hapa. MVP wa Cameroon yuko hapa.
Chemaloni Fondo
Lakini pia tuna MVP wa Ivory Coast kutoka ASEC pale, naye ametambulishwa jana.
wa Ivory Coast.
Ma MVP watatu wanaungana na MVP wanne ambaye hata kuwepo katika msimu, kwa maana ya Fiston Kalala Mayele.
Nani? Mayele.
Pengine asiwepo. Hii kuwepo na MVP watatu ndani ya ligi moja.
Kwanza ina haitokei kwanza kwa bahati mbaya hiyo mosi.
Tumekuwa
Lakini pia tumekuwa, yani unavyowaona leo sijui Simba wanatoka wapo wanaenda kumsajili, kwa sababu Simba sio MVP wa kwanza kumsajili. Simba nakumbuka walimsajili mabeki wao watatu wa mwisho katika mabeki wanne kutoka nje wale wasajili. Mabeki watatu wote walikuwa ma MVP.
Okay.
Mabeki wanne kutoka nje.
Ndio.
Onyango alikuwa MVP kutoka Kenya kama unakumbuka. Inonga alikuwa MVP kutoka Kongo.
Kongo.
Otala ndo alikuwa MVP kutoka Sudani. Lakini yule anayekuja Che Malone Fondoh ni MVP kutoka Kameruni. Kwa hiyo tutoka tuende kwa Yanga. Wamemsajili, sikumbuki kama alikuwa ni MVP msimu uliopita.
Aziz Ki ni MVP kule mwaka jana.
Yes, na msimu pia wamemchukua Pacome ambaye alikuwa ni MVP. Haitokei kwa bahati mbaya.
Kweli.
Kila mnavyoendelea kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na ligi yetu sasa hivi inatangazika, ndivyo mnavyozidi kutengeneza ushawishi wa watu kuja kutaka kucheza katika ligi yenu. Kwa hiyo kwangu mimi tunavyofanya vizuri ndivyo tunavyotengeneza ushawishi kwa watu kuja kutaka kucheza ligi yetu.
Sawa, malizia hii Mkenge. Vipi kuelekea wiki ya mwananchi? Hali unaionaje? Wananchi wanasemaje wenyewe? Wanayanga wenyewe wakoje?
Kwangu mimi naona hamasa imekuwa ni kubwa, hamasa imekuwa ni kubwa, na ukitazama anzia katika mitandao ya kijamii ambapo tunaishi, tazama Insta, tazama WhatsApp katika makundi, tazama kwenye matwitter huko, the way watu wanavyohanikiza kuelekea katika wiki ya mwananchi yenyewe. Hamasa imekuwa ni kubwa. Na mimi nadhani tukimaliza ligi zote za usajili, Simba wamesajili timu yao, Yanga wamesajili timu yao, tutaingia katika ligi mpya. Unajua ligi gani?
Aha.
Tumeanza kujaza uwanja mapema. Hiyo ni ligi ambayo Dave jiandae nayo.
Ipo hiyo ni
Watu Jumamosi pale Yanga wakijaza uwanja ikiwa full house, wataandika sehemu. Tulijaza uwanja saa 6:30.
Yaani kuna ile derby battle ile kwamba muda fulani ulipofika.
Ehe. Na mnyama mwenyewe ikifika siku yake tarehe 6, si tulijaza uwanja mapema tu. Kwa hiyo kila wanachokifanya Simba na Yanga kwao ni bato.
Sawa. Basi mimi nikushukuru sana Abdul Mkenge.
Nikushukuru na wewe David.
Asante sana. Mtazamaji, mimi naomba nikuache na swali. Unahisi ni kwa nini Yanga wameingilia bato ya kwenda kupeleka jezi pale kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro? Yaani wameenda pale jana, wamesimamisha watu wawili, wanasema kwamba na sisi tumeanza tukiwa wa kwanza, Simba nyinyi mfate. Lakini Simba anasema wao kesho rasmi uzi wao mpya 2023-24 wanawachia rasmi kwa mashabiki na wanachama ili waweze kuanza kununua uingie sokoni. Hilo ni swali kwako mtazamaji, unahisi ni kwa nini? Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, na huyo hapa mbele yako ni Abdul Mkenge Ngumi Jiwe, ukipenda muite Nungu Nungu Mkude. Asante na nikutakie siku njema.